Tunataka kujenga viwanda Kenya hii. Kenya must be industrialized. Kenya must industrialize. Na tukifuata hiyo, vijana wetu wote watapata ajira. Tunaelewana vizuri? Kilimo vile vile tuta revolutionize agriculture ili mambo hiyo ukosefu ya chakula iwe ni ndoto. Tunataka Wakenya wote wawe wanaweza kukula na kushiba kila siku, na tunaweza kufanya haya. Tuna mbinu ya kufanya haya. Ile ambayo inazuia sisi kufanya haya ni kitu inaitwa ufisadi. Ufisadi. Sasa unasikia moja ati yeye ni running mate. Tayari alishtakiwa na pesa ambayo alikuwa ameiba shilingi milioni 200 katika akaunti yake, akawa tried. Yeye ametoa ushahidi yake, mashtaka akitoa ushahidi yake. Mahakama imeamua ya kwamba jamaa kweli alikuwa ameiba hiyo pesa, na ika freeze hiyo pesa irudi kwa umma hapo. He should be disqualified. The candidate, Mr. Ruto, should disqualify his running mate, Mr. Gachagua.
Mimi nataka ujue ndugu yako na mko wa tumbo moja na damu moja, akikunyonga hautakufa nusu, utakufa tu kama jabasi mwingine amekunyonga. Ndugu yako ni yule anakutendea mema, na jirani wako anaweza kuwa karibu na wewe kushinda wale mumezaliwa na wao. Kwa hivyo piga kura ukiangalia nani atakuokoa, na kuokoa nchi ni kupambana na ufisadi. Rasilimali ya Kenya na pesa yetu yote itumike kwa mahitaji yetu na sio kutajirisha wachache wajigambe eti wao ni matajiri.
Kisha nataka kuwauliza swali watu wa Eldoret. Nyinyi ndio mlipigia Uhuru Kenyatta kura na mkampatia huyo jamaa mwingine. Na kwa nini anaturingia ni kama kura zake zilikuwa zake? Si kura yake ilikuwa ni moja tu? Hebu muonyesheni nyinyi ndio mlipigia Uhuru kura.
Huyu jamaa ambaye anakuwa na hasira, anaongea na hasira kubwa. Kama alikuwa anakuwa na hasira kama hiyo, kwa nini hakuresign awache kiti zamani? Kwa hivyo mimi nawauliza, tutapigia Raila Amolo kura siku ya tarehe 9? Wangapi watapiga kura? Asanteni sana.